Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ule mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya asecmimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kwa sababu Simba wanahitaji kupata ushindi ama kupata sare ili kuweza kusonga hatua inayofuatia, kwa sababu Simba akipata sare atakuwa amejitengenezea mazingira mazuri kwa ajili ya kwenda hatua ya robo fainali, ama akipata ushindi ndiyo kabisa atakuwa amemaliza shughuli, kwa sababu atasalia na mchezo mmoja ambapo mchezo huu atakuja kumalizia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kama Top 5 Media tumeweza kufanya uchambuzi kidogo kuhusiana na kile kikosi cha kwanza ambacho Simba wanatakiwa kuanza nacho ili kuweza kufanya vizuri pale katika nchi ya Ivory Coast, kwa sababu ukiangalia asecmimosas ni klabu kubwa yenye historia kubwa, ambapo asecmimosas na wao wanataka kuweka heshima ya kumaliza vinara katika kundi la Simba ama kumfunga Simba. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Simba wanaenda pale nchini Ivory Coast wakiwa na kumbukumbu mara ya mwisho kucheza na asecmimosas katika nchi ya pale Ivory Coast, Simba waliweza kupoteza kwa bao 3-0. Mchezo ambao ulichezwa ulikuwa ni wa kombe la shirikisho ambapo Simba walifungwa bao 3-0. Ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 3 2022. Kwa hiyo mnyama Simba anakwenda na tahadhari zote chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha, raia wa Morocco, ambapo kocha huyu tunaona ni miongoni mwa makocha ambao wana mfumo wa kujiami kweli kweli. Sasa kama Top 5 Media, ngoja tukuchambulie kidogo kuhusiana na kile kikosi cha kwanza ambacho Simba wanatakiwa kuanza nacho ili kuweza kushambulia vizuri na kujilinda vizuri. Fahamu kwa kocha Benchikha, tunafahamu sote ni muumini wa mfumo wa 4-3-3 kwa sababu anapenda kutumia mabeki wanne, viungo watatu wa katikati na washambuliaji watatu. Tumeshuhudia mara nyingi anamwanzisha kiungo Babacar Sarr, Fabrice Luamba Ngoma na Sadio Kanouté, wote wakianza katika mechi moja. Sasa katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya asecmimosas, Simba wanatakiwa kucheza mfumo wa 4-2-3-1. Faida ya mfumo huu ni kwamba Simba wanapokuwa wanashambulia wanakuwa na idadi ya wachezaji watano, wanapokuwa wanazuia wanakuwa na idadi ya wachezaji sita, huku mawinga wakishuka zaidi wanakuwa na idadi ya wachezaji nane. Kwa hiyo ni mfumo ambao tunaamini kwamba kama Simba wakiutumia moja kwa moja watakwenda kufanya vizuri. Sasa fahamu katika mchezo huu golikipa ambaye anatakiwa kuaminiwa ni golikipa Aishi Manula. Sote tunafahamu ubora wa Manula, ametoka pale pale nchini Ivory Coast katika michuano mikubwa ya AFCON. Kwa hiyo tunaamini ni golikipa ambaye amezoea tayari mazingira pale Ivory Coast na anaweza akacheza kwa kujiamini zaidi. Lakini katika eneo la fullback namba 2, Simba wanatakiwa kuanza na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ni beki ambaye atakupa energy ya kushambulia na energy ya kuzuia, lakini katika mechi hii anatakiwa acheze kwa tahadhari, kuto kupanda sana. Fullback namba 3 anatakiwa aanze Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo ni beki ambaye amekuwa katika ubora wa hali ya juu, anajua kukaba, anajua kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo hapana shaka namba 3 anatakiwa aanze Mohamed Hussein. Lakini eneo la namba 4 anatakiwa aanze mchezaji Che Malone Fondoh. Ni mchezaji ambaye ukiacha yale makosa madogo madogo, lakini anajua kukaba na anakaba mwanzo mwisho. Ni mchezaji ambaye kweli akiamua kumkamia mtu hatembei. Lakini namba 5 katika mechi hii inabidi Simba wamwamini Henock Inonga Baka Varane, kwa sababu Inonga hana muda mrefu ametoka hapo nchini Ivory Coast katika michuano mikubwa ya AFCON. Kwa hiyo viwanja hivyo ambavyo Simba wanakwenda kukitumia ni miongoni mwa viwanja ambavyo Inonga aliweza kucheza. Kwa hiyo kwa upande mwingine itakuwa ni faida kubwa sana kwa nyota huyo ambaye hali ya hewa ya pale nchini Cote d'Ivoire anaielewa vizuri. Lakini kwenye eneo la namba 6 Simba wanatakiwa kuanza na Babacar Sarr. Babacar Sarr ni kiungo ambaye tunaona kwa sasa ameingia katika mfumo wa kocha Abdullah Benchikha. Anaweza kukaba na ni mchezaji ambaye kai na mali mguuni muda mrefu, anapiga pasi kwa usahihi, pasi fupi, pasi ndefu. Kwa hiyo Babacar Sarr anatakiwa acheze eneo la namba 6. Huku winga namba 7 Simba wanatakiwa wamwanzishe mchezaji Luis Jose Miquissone. Tutakwambia kwa sababu gani. Luis Miquissone ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa na faida pindi anapopewa nafasi ya kucheza. Anajituma, anataka kuonyesha kile ambacho wana Simba wengi wanatamani kukiona kutoka kwake. Miquissone tumemshuhudia katika mechi za Mapinduzi, amekuwa bora kwenye suala la kukaba, anapambana uwanjani, anaanzisha mashambulizi na anarudi kuja kumsaidia fullback namba 2. Kwa hiyo kwenye eneo namba 7 kama Simba wakianza na Luis Jose Miquissone watakuwa wamefanya jambo la maana. Lakini kwenye base ya namba 8 pale, kiungo namba 8 box to box, hapa Simba inabidi waanze na mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine Simba wanatakiwa kumtumia kwa sababu ya ile energy yake, na sasa mchezaji huyu ameonekana kuwa anajiamini kweli kweli. Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine kwa sasa tumemshuhudia anajaribu kupiga mashuti na ni mchezaji ambaye anakaba kweli kweli na anajua kunusa hatari, sometimes anafanya rafu zenye akili. Kwa hiyo anaweza akachezeshwa kipindi kimoja, baadaye kipindi cha pili akaingia mchezaji mwingine. Lakini katika mechi hii, kwa sababu ni mechi ambayo Simba wanahitaji watu kazi kweli, basi inabidi aanze Sadio Kanouté katika eneo la namba 8. Ukiachana na Sadio Kanouté kucheza katika eneo la namba 8, basi fahamu eneo la ushambuliaji, yani mshambuliaji striker namba 9, Simba wanatakiwa kuanza na Kibu Dennis. Faida ambayo Simba wataipata kuanza na Kibu Dennis, cha kwanza ni mchezaji ambaye ametokea pale pale Ivory Coast akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye anatumia energy kubwa sana kufanya pressing kuanzia juu, anawakimbiza kweli kweli mabeki na kuweza kuharibu ile mipango yao ya kuanzisha mashambulizi nyuma. Kwa hiyo Kibu Dennis atakupa ile energy. Tumemshuhudia hata katika michezo ambayo Simba wakicheza, ni mchezaji ambaye amekuwa akijituma sana uwanjani. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuanza na Kibu Dennis, ambapo mchezaji huyu atakuwa ni miongoni mwa silaha kubwa sana kwa Simba kwenye kuharibu mipango ya ASEC Mimosas. Ikumbukwe Simba wana washambuliaji wawili, mchezaji anaofahamika kwa Fred Michael Kouablan sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pao Mari Jobe. Wachezaji hao bado inaonekana hawajaingia katika mfumo wa Simba, na ukimwangalia Pao Mari Jobe na Fred Michael Kouablan, hamna mchezaji ambaye anaweza kupress kama Kibu Dennis anavyofanya pressing. Kwa hiyo Simba wanaweza kuanza na Kibu Dennis ili kuweza kutengeneza uwiano mzuri wa kuanzisha mashambulizi na kuvuruga mipango ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas. Lakini eneo la kiungo namba 10, Simba wanatakiwa kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Licha ya watu kumwandareti mchezaji huyu, Saido Ntibazonkiza ameonekana ni mchezaji ambaye anapambana kweli kweli uwanjani. Ndiyo maana unavyoambiwa kwa mazoezini, kocha Benchika anavutiwa na uwezo wake wa kujituma. Ni mchezaji ambaye tunaona anakimbia, anamwaga jasho lake jingi uwanjani. Hii ni kutokana jinsi ambavyo anataka kuiona Simba ikifika mbali. Kwa hiyo Simba wakianza na Ntibazonkiza, basi moja kwa moja wataweza kutengeneza mashambulizi na atakupa magoli, kwa sababu mchezaji ambaye pia ana uwezo wa kupiga faulo akashinda, na ikitokea mpira adhabu kama penati, ni mzuri kwenye kupiga penati pale Simba kuliko mchezaji yoyote ule. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiyo ndio faida ambayo Simba wataipata kwa Ntibazonkiza, na anajua kufanya pressing pale mbele. Kwa hiyo Simba pale kwenye eneo namba 10 waanze na Ntibazonkiza. Lakini eneo la winga namba 11, klabu ya soka ya Simba wanatakiwa kuanza na mchezaji ambaye anajua ku control game, Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye amekuwa katika kiwango bora sana katika mechi ambazo Simba wamezicheza huko mikoani. Chama amekuwa akifanya Simba kupata matokeo pale ambapo inahitaji kupata matokeo. Kwa hiyo Simba katika eneo la kiungo namba 11 wataanza na mchezaji Chama ili kuweza kuituliza game na kuweza kufanya ile mipango yake ya utulivu ili kuweza kufanya Simba kupata ushindi. Kwa hiyo hiko ndicho kikosi ambacho tunaamini kama Simba kupitia kocha mkuu Benchika akianza nacho, basi moja kwa moja huenda akapata ushindi mzuri pale nchini Ivory Coast, kwa sababu ukiangalia katika eneo la mabeki kuna mabeki wanne, yani Che Malone Fondoh, Hennockinonga, huku pembeni akiwa Mohamed Hussein na Kapombe. Eneo la katikati pale viungo wawili double pivot ni mchezaji anaofahamika kwa jina Babacar Sarr na Sadio Kanouté, ambapo Babacar Sarr si mroa kwenda mbele, atakuwa kibaki kuilinda back four yake, lakini Kanouté anapanda, ni mwepesi kurudi. Kwa hiyo itakuwa inawafanya Simba kuwa na walinzi sita, lakini mbele pale kutakuwa na viungo watatu, Chama, Ntibazonkiza na Miquissone, alafu mbele kutakuwa na Kibu Dennis. Kwa hiyo kikosiko huenda kikaifanya Simba kupata matokeo chanya mbele ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas pale nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kuhusiana na hiki kikosi ambacho tumeweza kukipanga kama wachambuzi kutokea Top 5 Media. Wewe kama mdau wa michezo, kwa upande wako wewe unaonaje kikosi hiki? Je, wapi Simba Waanze na mchezaji gani kama jinsi ambavyo tumekipanga. Kama unakiunga kikosi hiki ambacho tumeweza kukitaja, like video yetu, alafu tuende eneo la comment, katuambie kwa upande wako wewe unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi, na kama kuna sehemu tumekosea kwenye kikosi hiki tuambie hapo eneo la comment section nani anastahili kucheza kuliko mwenzake. Kwa hiyo tuambie katika eneo la comment hapo, na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.